Njia nyingine ambayo ni muhimu sana katika malezi ni kutanguliza kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulea kwa kutanguliza kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, malezi ni ibada kubwa. Malezi ni ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amefungulia Qur'an na amefungia Qur'an. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, qul a'udhu birabbin nas. Moja ya sifa kubwa kabisa ambayo inafungua Qur'an ni sifa ya malezi, kwamba Allah ni mlezi wa walimwengu wote, na mwisho akispecify yeye Allah ni mlezi wa watu. Ibada ya malezi ni ibada kubwa, ni ibada ambayo inachukua muda mrefu sana. Mwanadamu analelewa mpaka anaingia kaburini. Maal asaf, kwa masikitiko, mwanadamu anaweza kujikuta anaharibu hii ibada ya malezi kwa sababu ya kukosa ikhlas. Tunaposema ikhlas ni kuitakasa nia, dhamira ya ndani, ikawa jambo unalolifanya lolote hakuna unachotafuta isipokuwa ni radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukidhamiria kukidhi hisia zako, hiyo imekufa. Sasa mara nyingi hata adhabu ambazo tunazitoa katika malezi, mara nyingi mtu huwa anafikiria kukidhi hisia zake. Kadhia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwalea binadamu, kuna kizazi cha Makuraishi walimwambia Mwenyezi Mungu hivi: Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa aw i'tina bi'adhabin alim. Katika ulezi wake Mwenyezi Mungu juu ya wanadamu, amekutana na kundi la watu wanamwambia hivi: ikiwa huyu Mtume Muhammad ni wa kweli na hii Qur'ani inayotusomea ni ya haki na wewe ni Mwenyezi Mungu wa kweli, tushushie mvua ya mawe au tutafutie adhabu nyingine yoyote kubwa itufike ili tujue kwamba kweli huyu ni mtume wako. Hebu imagine. Hivi mnadhani Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi kushusha hiyo mvua? Hivi mnadhani Mwenyezi Mungu alikuwa hana adhabu kubwa zaidi ya hiyo? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Lakini sio kanuni ya Mwenyezi Mungu kuwa provoked, yani akapandishwa hasira alafu na yeye akakidhi hasira zake. Kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Halafu Mwenyezi Mungu hakushusha hiyo mvua, pamoja na kwamba watu wameomba wenyewe, hakushusha. Hii inaonyesha kwamba ulezi wake Mwenyezi Mungu hauendi kwa kupandishwa hasira alafu akafanya kwa mujibu wa watu, inakwenda kwa mpangilio, dhamira, amekusudia nini, na anawaona hawa watu wakipewa muda kidogo inawezekana baadaye wakarekebishika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuadhibu muda wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko pamoja nao, anaendelea kuwalingania, akawaacha, hakushusha ile mvua. Lakini Allah alikuwa na uwezo wa kuishusha, kwa sababu tuna historia ya watu ambao wamefika wakati Mwenyezi Mungu akiamua akashusha mvua ya mawe. Tena sio tu mawe, kila jiwe linakuja limeandikwa jina la mtu. Lile jiwe linakuja limeandikwa jina la mtu husika, likifika linapiga katika utosi, linatokea katika utupu wa nyuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo kabisa, lakini hakuadhibu, akawaacha. Unajifunza nini hapa? Sasa uje kwenye maisha yetu ya kawaida. Mwanamke anakwambia kama kweli wewe mwanaume niguse. Sio ni mwanaume, kama mwanaume niguse toto kidogo hivi. Unakuta ngumi zinatembea, mtu anachanwa wazi, anataka kuthibitisha wanaume wake. Hivi aliyekwambia kwamba wanaume wako unathibitishwa na ngumi ni nani? Tena ya kumpiga mwanamke. Unajifunza nini katika hii kadhia?
Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kadhia ya Mwenyezi Mungu na Makuraish pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda mashuleni ukutane na vijana ambao unaweza ukampiga fimbo mbili, alafu akaangalia mkono anakuambia mwalimu niongezee. Mwalimu ana erupt ile inampandisha ile, anapiga sasa bila idadi. Maana yake unapofanya vile imethibitisha kwamba wewe sasa huwezi kulea, kwa sababu hauna target, hauna malengo, hauna dhamira. Lakini nenda kwenye historia ya Uislamu, ukutane na Umar bin Khattab radhiallahu anhu akiwa katika vita. Amekuja mtu adui wa kweli, wamepigana, alafu amemweka adui chini, akanyanyua panga. Umar bin Khattab anataka kukata kichwa yule bana, akasema nisife tu hivi hivi, akamtemea mate, akamtemea mate Umar bin Khattab. Sote tunamjua Umar katika historia. Ile kitendo cha kumtemea mate ilikuwa ndio salama ya yule adui. Yule bana akamwacha. Baadaye masahaba wanamuuliza, vipi na amekutemea na mate? Akasema hilo ndio lililomnusuru. Aliponitemea mate nimehisi hasira zangu zimepanda. Kwa hiyo pale mimi ningemuua, nisingekuwa nimemuua kwa ajili ya Allah, pale ningekuwa nimemuua kwa ajili ya hisia zangu, nikalazimika kumwacha ili nisije nikapoteza amali, kwa sababu napigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia mfano huo, alafu tutazame sisi. Mtu anakuprovoke, anagusa hisia zako na unataka kukidhi zile hisia zako katika maisha. Ili unaweza ukaliona katika kila nyanja ya mtu anapolea, akihisi tu kwamba mimi niko juu yake, manake ni kwamba hahitaji kufika pahala akakeru kwa namna moja au nyingine. Ukifanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unahitaji kuwa makini na kutulia, uende kwa mujibu wa malengo. Ifike sehemu unafanya maamuzi sio kwa sababu ya zile hisia, unafanya maamuzi kwa sababu imefika kwa target yako kwamba inastahili kufanya hivi. Yaani mtu kama anaweza kukwambia umempiga mbili, anakwambia niongeze tatu, alafu unakubali. Kumbe mwanafunzi naweza kumwamrisha mwalimu na akafuata. Ndio kinyume, ndio maana yake. Huku Mwenyezi Mungu ameambiwa tuletee mvua itupige ili tujue kama we Mungu. Mwenyezi Mungu anawaonesha mimi kuwa Mungu sio lazima nishushe mvua, na kutoshusha mvua haiondoi uungu wangu. Likewise, ukiwa ni mwanaume huwezi kupima wanaume wako kwenye kutekeleza kile ambacho anasema mwanamke. Bahati nzuri tumesema kwamba kwenye saikolojia ya kawaida ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Yaani ana hakika kabisa. Tena wakati mwingine ukimshtua tu hivi, yaani wakati anakwambia hivyo, ukinyanyua tu mkono unakuta ashaanguka. Yaani hata hujampiga ashaanguka. Sasa kuna watu wengine saikolojia inawashinda, akiambiwa anasema unaweza kuniambia mimi wewe unaamini kama mimi nakuogopa? Anaamua kupigana naye. Mwisho wa yote umeshasababisha athari na matatizo makubwa, na mtu huyo itakuwa ni vigumu, kwa sababu itakuwa mpaka baadaye mwanzo tena kukandana, mara si umpe dawa ufanye nini, yote mtu anasema umesababisha. Kiasili itakuwa inaleta athari, itakuwa ngumu kabisa. Kwa hiyo suala la malezi ni jambo ambalo linahitaji kuwa na ikhlas, yaani sio kukidhi hisia zako. Na ukihisi kwamba naweza kukidhi hisia zangu, tafuta mtu mwingine akusaidie kwenye jambo hilo. Kama kutakuwa na swala la adhabu, tafuta mtu mwingine ambaye atalifanya kwa namna nzuri kabisa. Kwa mfano mashuleni tunasema ukihisi hasira zimekupanda, mtafute mwalimu mwingine, niambie naomba ushughulike na huyu mtoto kwa namna nzuri tu, ili usije ukakosea ile ibada ukaingiza hisia zako na hatimaye ukawa ume. Likewise kwa wazazi ndivyo inavyotakiwa kuwa katika ulezi. Tukikosea katika njia hizo, tukikosea katika sehemu hizo, tusitaraji kumlea binadamu. Atakuwa tunarithisha tu, tunarithisha na yeye akitoka naenda kufanya hivyo, tunarithisha akitoka naenda kufanya hivyo, vizazi na vizazi vinaendelea kufanya hivyo. Hatutaweza kuziba mapengo yanayopungua katika swala la katika Uislamu. Hatutaweza kuzalisha watu wanaoweza kubeba majukumu makubwa. Ni lazima tuwe na uwezo mkubwa wa kufanya kazi hii kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.